Na ratiba ya kuja hapa leo.
Kwa hiyo ukatumiwa picha kwa njia ya WhatsApp.
Kwa
Ehe, ya matendo makuu ya kanisa la Mtume Paulo.
ndio.
Ehe.
Sasa hiyo usiku tangia jana jioni, sasa tumbo lote kawaka moto.
Baada ya kuisikiliza, kwa nini ilianza kuwaka moto?
Hapo sijaelewa.
Baada ya kuisikiliza ile picha, ile sauti. Ehe.
Ndio kawaka moto, nikalala nikamwambia mwenzangu, jamani tumbo linawaka moto, mpira sijui kulikoni.
Ehe. Ehe.
Akaniambia chakula tukalala, nami nikalala. Hapo kipindi nimelala, yani sitaki hata shuka liniguse. Hapo kwenye ndoto nikajua ndoto naombewa, ila sikutambua nani anayeniombea.
Nani anayekuombea? Ehe.
Nikalala. Sasa kuamka asubuhi, mwenzangu anakuja ananiamsha, anasema mwenzangu amka, nimeisha pika uji, inabidi tuwai. Kasema kumbe tunaondoka mapema. Akasema ndio. Nikasema ngoja niamke nijiandae. Kuja kujiangalia kitandani hapo, nakuta mpira umechomoka.
Umechomoka.
Kamuuliza mwenzangu, njoo uone mpira upo tena. Hapo mawazo nikaanza kulia, kesho operation tena. Tukamwamsha mume, mwambie, akasema hapa ni kurudi Bugando, hakuna jinsi jingine, kurudi Bugando. Akawapigia madaktari, madaktari wakasema hapa ni kurudi Bugando, nenda emergency mpaka huo mpira urudishwe. Yeye akaondoka akasema mimi natangulia na nyie njooni. Kumbe alipofika kule kawasiliana tena na huyu. Na hapo kipindi ameondoka nikamwambia mwenzangu, hii yote ni tusiwe na moyo wa kwenda kule. Hii nimeshajua, ili tusiwe na moyo wa kwenda kule. Hapo hapa akatupigia simu akasema, kwanza mwende kule, msiende Bugando tena, kwanza nenda kule. Tukafika hapa.
Mama akamwambia sasa mchukue hizo picha uende upelekee mke wako nyumbani, aanze kuangalia usiku, amwite mtume, ashike moyo, aendelee kuomba. Huyu mama mwanaume imani kaongezeka, akaenda YouTube akawasha, na tutakuonyesha watu wa media hapo wanakuja kuombewa na wenyewe. Akawasha. Alipoanza kuwasha ile anasikiliza maneno ya Mungu, akaona mtu anamuombea usiku, mpira ukachomolewa na Yesu aliye. Unaelewa usikule kwa angalie mpira ulipotoka. Mpira ukachomolewa, anaamka asubuhi mpira wa kulisha chakula, maana alikuwa hawezi kula. Mpira umechomolewa. Mpira umechomolewa. Jamani unielewa hapo. Huku tuendelee na injili tuangalie. Ndio nielewe. Mpira umechomolewa. Kauta anaombewa. Sasa Yesu mwenyewe usiku akachomoa mpira akatupa. Shetani hajamwacha. Kwa hiyo kaamka asubuhi wanataka kukimbia Bugando kurudisha mpira. Mungu asivyo mama, Mungu akubariki sana. Shusha. Narudia. Japo kujenga watu imani wamgeukie Kristo. Sasa wakampigia huyo mama tena, huyo akawaambiaje? Kwa injili ya Mtume Paulo kanisa lile, mtume anavyosema kama mpira umechomolewa, huyo mtu msihangaike naye, kimbiza Bugando, tukimbize kanisani. Sasa watu wa dini kuwageuza walete kanisani ikawa ni ngumu, lakini kwa sababu walikuwa wanajiunganisha huyu mama, ikabidi wamsikize tena wao, wamsikize yeye. Kwa hiyo kambeba mgonjwa wao, wakashangaa kwanza hii asubuhi anaweza kupitia kikombe ka uji, Yesu baada ya kumgusa usiku.
Shangilie Mungu aliye hai.
Kanisa hili halianzii kwangu, kwa aliye rekodi na vijana wake. Nachoambia. Alianzii kwangu kwa walio wahudumu. Alianzii kwangu kwa mtangazaji. Na wewe uliyeimba nakwambia jamani, leo ni kufunga, leo ni kufanyaje, muelewe. Akasema hili kanisa, hili kanisa, hili kanisa. Sasa point yangu ni wewe ni nani? Kama mimi ni mke mwenza.
Shangilie Mungu aliye hai, Mungu anayeponya.
Mko wangapi? Eh? Tena mwachie.
Yule yule mtu huyu. Alafu ile kwa watu wanawapenda, wanakula naye mkalia Afrika. Wanasema ni mabesti mno. Sasa wote amesha wote anao. Njoo urudia mume wako mkuu. Umpelekee mume wako. Funga mlango. Funga mlango sasa kujua nani. Funga mlango. Asante Yesu. Bye bye. Funga kinywa na muondoke. Funga kinywa na muondoke. Funga mlango.
Wakati huo shuhudia matendo makuu ya Mungu wakati anafunguliwa mke mwenza aliyekimbia nje anarudi mwenyewe. Sifa na utukufu mpe Mungu wa kanisa la Mtume Paulo. Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Kuja hapa. Bye bye. In Jesus' name.
Mshangilie Mungu. Piga makofi mwana wa Mungu.
Hallelujah. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, moyoni,